Au hichi ilichokifanya ndio kitu ambacho ni utaratibu, yani ni kitu ambacho ndo kinapaswa kuwa hivyo. Ila kinachotokea sasa hivi ni kwamba Simba walikuja na utaratibu wao wa kwao wa kutengeneza jezi mbili kwa msimu, ikapelekea vilabu vingine kuiga kwenye huo utaratibu, kuingia kwenye huo utaratibu. Kwa hiyo Simba wanavyoanza kurudi kwenye utaratibu ambao unaeleweka, hivi vilabu ambavyo viliingia kwenye huu utaratibu vinaanza na vyenyewe kushangaa shangaa. Yaani ni sio nikwambie, yani ni design ambayo wewe ulikuwa unamfuata mtu kwa nyuma afu kapotea.
Vinaanza kushangaa shangaa.
Sasa wewe hujui kama kapotea, unaamini ndio njia sahihi. Alafu yule ambaye anakuongoza akishagundua kwamba huku si sahihi, anaanza kutafuta njia sahihi, wewe unaanza kumshangaa shangaa. Ndo kama hii. Kwa sababu leo hii uanze kusema kila michuano iwe na jezi zake, jezi itauzika vipi? Kwa sababu siamini.
Misimu miwili nyuma ilikuwa anafanya hivyo.
Sasa si ndo maana kwani unadhani kwa nini kumetokea mabadiliko? Kwa sababu of course mabadiliko yanatokea ili kupatikana mabadiliko. Umeelewa? Hayawezi kutokea mabadiliko kama hakuna kinachobadilika. Ndio hicho ambacho kinafanyika hapa, kwamba jezi inatakiwa iwe moja. Mambo ya kutengeneza jezi za kila michuano sio swala ambalo kibiashara, kwa sababu hii ni issue ya biashara. Kibiashara halifai. Utakuwa utengeneze jezi moja, kwamba msimu huu wa 2025-26 jezi ya Simba ni hii, msimu mzima, ya nyumbani hii hapa, ya away hii hapa, alternate kit hii hapa. So natengeneza jezi hii sijui ya Champions League, hii ya shirikisho, kwa sababu kama ni hivyo basi kungekuwa kunatengenezwa jezi za kila michuano, basi ya FA kuna jezi yake. Umeelewa? Club bingwa huko kuna jezi yake, ligi peke yake iwe na jezi yake, Mapinduzi Cup iwe na jezi yake, basi kama ndo hivyo. Lakini wametengeneza jezi ya msimu wa 2025-20, jambo ambalo liko correct. Sasa hao ambao waliingia kwenye hili, yani wanaanza kumkosoa Simba leo hii, wakati Simba ndo alikuja na huu utaratibu na yeye ndo ameamua asiendelee nao kupitia kampuni ya kimataifa ya Diadora ambao ndo wana design hizi jezi. Wakashauriana wakakubaliana kwamba hakuna haja ya kuwa na jezi.
Watanufaikaje sasa kwa mantiki hiyo, kwa sababu jezi ni ile ile na baadhi ya mashabiki wakisema kwamba hawataweza kununua, wengine wakisema kwamba watabandua tu.
Hapana, hawezi kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Unajua ukiwa na jezi aina mbili, una jezi ya ligi na jezi ya Champions League ambazo ni mbili, design mbili tofauti. Kuna namna, kwa sababu ndo wameanza Simba hivi, kuna namna ambavyo wanaweza kukosa wateja, kwa sababu kuna mtu anaweza akasacrifice asinunue jezi ya ligi akasubiri ya Champions League. Sawa eh? Sasa mtu wa hivyo manake hajanunua, alikuwa anasubiri aone jezi hii itakuwaje. Sasa huyu anaweza akarudishwa kivipi? Anaweza kusema ah, mimi nanunua jezi mbili, nitanunua ya Betway labda nyekundu, alafu nitanunua hii ya Mokola nyeupe. Umeelewa? Wapo wa hivyo ambao watakuwa kimtindo wamerudishwa. Alafu kuna wale ambao watasema ah, kwa sababu jezi ni hii hii. Umeelewa? Sasa kwa sababu nilikuwa nimenunua hii, acha niongeze hii. Yaani nilinunua nyeupe, acha ninunue ya blue, lakini ya blue hii nanunua ya Mokola. Umeelewa? Ni kama kitu kinafanana, lakini tofauti ni kwamba huyu hakununua mwanzo wa msimu, alikuwa anasubiri katikati ya msimu anunue, alafu huyu alinunua mwanzo wa msimu lakini akaongeza nyingine kwa sababu ameona jezi ni ile ile. Si umeelewa eh? Yes, na pia itafanya hata ule mzigo wa mwanzo wa msimu ambao haujauzika utaendelea kutoka kupitia hizi formula mbili rahisi tu. Tofauti na ukileta jezi nyingine, na maana unadodesha ule mzigo wa mwanzo na kupelekea huu mwingine kutembea zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unawatengenezea hasara wajasiriamali wale ambao wanachukua kwa jumla kisha wao wakauze kwa rejareja. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, ukiachana na biashara ni identity. Jezi ni utambulisho wa timu katika msimu husika. Leo ukienda kutafuta jezi ya AC Milan, unaelewa, ya mwaka 2006, unakuta ni jezi design moja, kwamba unajua hii jezi ndo ya AC Milan ile 2006 ndo hii hapa. Umeelewa, iko hivi, mdhamini wake alikuwa huyu, rangi yake iko hivi, material yake iko hivi, ina kola ina nini, unaipata, si ndio? Ukitafuta jezi ya Real Madrid ya miaka ya nyuma unajua ni hii. Ile inaendelea kutunzwa na kubaki kwenye historia kwa sababu ilikuwa ni design moja. Unapokuwa na majezi mengi mengi, unafifisha ile identity ya klabu yako ndani ya msimu husika.
Unakutana na msimu huu kuna jezi ina apron, msimu huo huo jezi ina feni, msimu huo huo jezi sijui ina nini sijui ina nini.
Ni jezi gani hizo ambazo ina apron, ina feni?
Hazipo jezi zina madesign ambayo yani unajikuta hata ile muda wa kudesign jezi, unavokuwa unapenda kudesign jezi nyingi kwa msimu, unajikuta unaharibu dakika za mwisho. Unatengeza majezi, unaanza kuumiza kichwa utengeze jezi ya msimu huu mwanzoni, ukae tena katikati ya msimu uanze kuumiza kichwa, uanze kutengeneza jezi nyingine. Sasa mwisho wa siku unaanza kujikuta unatengeneza vitu vya ajabu ajabu.
Vipi kwa wale wafanyabiashara ambao walikuwa wameweka pre-order na wategemea kwamba zitakuja jezi za msimu mpya, lakini matokeo yamekuja ni jezi ile ya ligi kuu? Kuna namna kama atakuwa ameingia hasara?
Kwani haijabadilika feti? Si badilika mdhamini.
Nilo.
Maana umwakazania umenunua nini? Mdhamini anabadilika, Mokola anabadilika, na nimeshaelezea nikasema kuna mtu anaweza akaprefer awe na Mokola moja na Betway moja. Mwingine anaweza akaprefer awe na Mokola mbili awe na Betway moja. Mwingine anaweza akaprefer awe na Betway mbili Mokola moja. Kwa sababu kinachobadilika pale ni mdhamini, jezi ni ile ile. Umeelewa ya?
Okay, maneno ni mengi mtandaoni kwa hichi kilichotokea. Wengine wameenda mbali wakisema kwamba mliahidiwa Irizar, wakaenda hadi ChatGPT wakasema kwamba pengine kwa hichi kilichotokea mnaweza wakaletewa mwendo kasi na ikabadilishwa tu ma sticker zile.
Sasa hiyo ya Irizar mimi sipo kwenye nafasi kubwa ya kuizungumzia kwa sababu mimi wakati wana negotiate mkataba wa Jayrutty na Simba kwenye masuala ya hizo bonus za kimkataba, mimi sijui kilichodiskasiwa. Inawezekana labda Irizar iliahidiwa sawa, lakini labda ni mwisho wa msimu. Mimi unajua vitu kama hivyo vimekaa kimkataba. Na kwa mfano kama hilo swala halipo ndani ya mkataba, ila Jayrutty kwa mapenzi yake ndo alisema atanunua, manake hatakiwi kudaiwa. Sasa mimi sijui kama ni msaada au ni ndani ya mkataba, na ndani ya mkataba je, timeline imezingatiwa? Kwa mfano ningekuwa nimeuona ule mkataba na nimeona ni timeline ambayo imesha, yani tayari kumesha exceed ile timeline ambayo ilikuwepo ndani ya mkataba, ningezungumzia, lakini sijui hapa katikati kinakwamisha nini. Lakini tu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba Simba haijawahi kuwa na changamoto ya usafiri. Sijawahi kusikia mimi swala hilo hapa.
Okay, Jumapili Simba dhidi ya Atletico de Luanda kutoka Angola hapa Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mechi ya namna gani na unampa asilimia zaidi nani katika mechi hiyo?
Itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu Petro de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo zina historia nzuri, ingawa sio ya muda mrefu, lakini imeshawahi kufika nusu fainali. Kwa hiyo ni timu ambayo tena sio zamani, msimu 2021 22 tu hapo. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kutoa upinzani mkubwa. Ina wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye ukanda ule wa Latin America, Brazil, Argentina, akina Jonathan Toro sijui akina Thiago Reis, umeona? Yani ni timu ambayo ina wale watu fulani ambao wanaweza kutoa mechi ngumu. Lakini kwa upande wangu ukiachana na ugumu wa mechi na nini, nampa nafasi Simba kuweza kuondoka na ushindi, ingawa unaweza usiwe convincing labda goli tatu goli ngapi, lakini ushindi ule wa namna yoyote ile unaweza ukapatikana. Nampa nafasi. Haimaanishi nikimpa nafasi kwamba haimaanishi hakuna matokeo mengine, anaweza akafungwa au kusare, lakini mimi kwa upande wangu nampa nafasi ya kushinda, hata kama sio convincing ya magoli matatu manne mangapi, lakini hata ile ushindi mwembamba wa goli 1-0 anaweza akaupata.
Unampa nafasi zaidi Simba. Okay, tuje upande wa pili kwa Young Africans, tuanze kwanza na kumwagia maua yake mchezaji huyu Clement Mzize baada ya kupata tuzo ya goli bora la mwaka katika tuzo za CAF.
Yeah, of course nampongeza sana Clement Mzize sana, na ni mchezaji ambaye binafsi nilitamani kumwona anaenda kucheza katika ligi bora zaidi ya Tanzania. Mimi binafsi nilitamani, of course ni bora zaidi, nimesema sio bora, nimesema Tanzania ni ligi bora, lakini nilitamani kumuona kwenye ligi bora zaidi kuliko Tanzania, kwa sababu tunahitaji wachezaji kama wale waweze kuenda mbali zaidi.
Kwa Tanzania sio bora. Bora zaidi.
Unajua, tuachane na mambo ya kwamba akienda ligi bora zaidi atapata pesa nzuri na nini, tuachane na hayo kwanza. Japokuwa pia ni added advantage kwa mchezaji mwenyewe, lakini kuna added advantage kama taifa unapokuwa na wachezaji ambao wana compete kwenye level kubwa zaidi. Sawa? Kwa hiyo nimpongeze. Kwa hiyo hii stage ya kwanza ya kuwepo pale ya kuchukua tuzo imemrekodi alivyotoa hii tuzo, alipata nafasi ya kwenda Raja Casablanca msimu unaofuatia. Kwa hiyo natumai hii tuzo itaongeza kitu kikubwa kwenye career yake, na nimefurahi sana kwa sababu Ni mchezaji ambaye binafsi mimi ni namkubali na namshabikia Clement Mzize. Yes, lakini tu kilichoni discourage au kilichonifanya nijisikie vibaya ni yeye kutohudhuria kwenye ile hafla ya ugawaji tuzo pale Morocco katika mji wa Rabat.
Majeruhi. Majeruhi ndio maana akawakilishwa na rais wao wa klabu ya Yanga.
Mchezaji bora wa mwaka wa kiume Ashraf Hakimi kaenda pale, hawezi kutembea, anatembea na kibaskeli, guli na machuma, hawezi hata kupiga hatua, lakini amefika pale. Na yule hakuumia akiwa Morocco, aliumia akiwa Paris. Kwa hiyo sijaona sababu ya msingi ya huyu Clement Mzize kushindwa kwenda kuhudhuria ile hafla. Umeelewa? Kwa sababu ni issue ambayo angeweza kwenda na kurudi. Umeelewa? Si jeraha lake amefanyiwa seme upasuaji Novemba 5. Sasa Novemba 5 kweli amekosa nafuu ya kwenda kuhudhuria. Imagine kuhudhuria. Na mimi ninachojua, of course nimemsikia amesema yeye amemsikiliza daktari amemshauri, lakini mimi nikijaribu kuingia deep, ingawa sina evidence, lakini nafikiri pale kuna namna watu walitaka kunufaika na uwepo wa ile hafla,
Wakina nani?
wao waende pale. Sidhani, hapana, hiyo issue sio, kwa sababu kuwepo tu pale manake inakutengenezea kuna value fulani kama mchezaji unapata, kwa sababu ile platform inawakutanisha watu wakubwa kwenye soka duniani, sio Afrika, duniani. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa uwepo. Wewe ujiulizi kwa nini hawa viongozi wakubwa wa vilabu huwa wanaenda pale. Wengine hata vilabu, hata wachezaji wao hawapo, lakini unawakuta pale wamekaa. Kwa sababu ile platform ni kubwa. Mchezaji unavyoenda pale unachukua tuzo yako, kuna heshima. We imagine Hakimi angekuwa na uwezo wa kukaa Paris kule akapumzika sana umwa, akawatuma wawakilishi wake wamchukulie, lakini amefunga safari amekwenda. Sasa kwa nini mchezaji wetu anabaniwa asiende?
Anabaniwa sasa.
Of course kuna watu lazima
Wanambania.
wametumia hii opportunity. Unajua sisi Watanzania ni maopportunist. Yani mtu anaweza akakuona wewe una kitu akajifanya kuja kukushauri shauri, unajua hapa kufanya hivi kufanya hivi kufanya hivi, ili aitumie yeye ile opportunity. Sasa hii tabia sio nzuri. Unaelewa? Walitakuwa wamwache mchezaji akapate ile platform aliyotakiwa. Kwa hiyo nampongeza na asikate tamaa. Hii imekuwa mara ya pili. Clement Mzize alikuwa anatakiwa na vilabu vitatu: Wydad, Zamalek na Esperance de Tunis. Leo hii bado anacheza hapa Tanzania.
Moyo wake uko hapo.
Well and good. Washawahi kupita wachezaji hapa wakubwa miaka hiyo. Sasa hivi wanaomba hela ya kodi. Mpaka leo wanaomba hela ya kodi. Kwa hiyo akili kumkichwa.
Angalie mbele.
Akili kumkichwa. Hivi vilabu utavipenda, lakini venyewe havinaga mapenzi na mchezaji.
Shukrani sana.
Leo kesho kashuka kiwango, leo yupo hapo. Leo kesho, yani kiwango kikishuka tu maasalamu kwenu. Lakini kiwango kikiwepo, takuongea kaa bana hapa, takugea hivi takugea hivi. Leo kwa sababu unajua injuries kama hizo zinaweza zikawa na impact hata baada ya ikitokea injury imemuaffect kiwango chake. Kwa ninavyojua hizi timu zetu
Hamna kitu.
hawezi kukuvumilia. Yani huo ndio ukweli, yani hawezi kukuvumilia. Kwa hiyo nilitamani kumuona anacheza Esperance, nilitamani kumuona kwa mfano kama hivyo Esperance anacheza na Simba hapa, angekuja kuisumbua Simba hapa. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru.
Shukrani sana hivi.
Haya, asante.